Wakati Mr. Right anaelezea profile yake na alipofika pale ambapo anasema amepanga chumba cha shilingi 40,000, Tamari na Yasinta walikuwa wanacheka sana.
Kodi. Tamari.
Sijajua ni kitu gani au sababu ipi ambayo iliyofanya mkacheka.
Tamari, wewe unaishi peke yako ama uko nyumbani? Tamari.
Mimi niko naishi nyumbani.
Unaishi nyumbani?
Uko nyumbani.
Ndio.
Yeye ulikuwa na haki ya kucheka.
Kwa hiyo unakula bure, unalala bure.
Yasinta, unaishi kwako au unaishi nyumbani?
Mi nimepanga.
Umepanga.
Yeah.
Unalipa shilingi ngapi kodi yako?
80,000.
80,000. Kwa umempiga bao Mr.
Yeah.
Right. Kitu gani ambacho kwa kufanya unacheka baada ya Mr. Right kusema kiwango ambacho analipa kodi?
No, sijamcheka ila nimefurahi ameongea ukweli. Sababu angekuwa mtu mwingine angejiproud. Alafu mwisho wa siku mtoto wa kike angetoka hapa angekutana na vitu vya 40,000.
Okay. Tamari, kitu gani ambacho kimefanya umecheka na unakaa nyumbani, hujaanza hata majukumu ya kulipa kodi?
Mi nimecheka tu kwa kufurahi kwa sababu kwanza amesema kazi yake inamuingizia 200,000 300,000 per month I think. Sasa mtu kama huyu hapa akapange chumba cha 40,000, oh, yana hiyo pesa ina malengo gani labda?
Na hilo ni swali namuuliza au? Kwamba
Kwamba
Yaani amesema biashara yake au kazi anayofanya inamuingizia kwa kiasi ambacho anaingiza ni 40,000, ni 200,000 au 300,000. Sasa mtu anaingiza 200,000 au 300,000 na yeye akapange chumba cha 40,000, oh, hizo pesa zina malengo gani labda apart from kupanga chumba na kujiweka katika mazingira mazuri.
sasa kwani unataka kwa hiyo hela yake ya mshahara yote alipe kodi?
alipe kodi. Maana
Hapana, sijasema yote alipe kodi, lakini kwa 40,000 na kwa mwezi 200,000 300,000,
Wewe kama ni wewe unaingiza 300,000, 200,000.
yani mimi najiuliza, Lulu anasema yeye anasema anashangaa kwamba kwa mwezi anaingiza 200,000 mpaka 300,000, alafu analipa kodi 40,000. Kwa hizo hela zina malengo gani?
Ah, ngoja.
Jamani, 40,000 kwa mshahara wa 200,000 300,000 ni sawa si sawa?
Sawa. Mimi nataka nimuulize yeye.
Lakini mimi namuelewa Tamari, anaishi kwao, anakula bure, analala bure.
Hapana. Yeye kama kwa mfano anaingiza hiyo 300,000 200,000 kwa mwezi, yeye angepanga chumba cha shilingi ngapi?
Ungepanga chumba cha shilingi ngapi?
hata at least basi angepanga hata chumba cha
Wewe ungepanga chumba cha shilingi ngapi?
Subiri, ungepanga wewe ungepanga cha shilingi ngapi? Tunakujua wewe.
60 70.
Anaishi kwao, anakula bure.
Mr. Right Season 4 is proudly sponsored by Sokabet, Amua ushindi wako.